Kwa kuwa Mwokozi wetu amefufuka. Tunapoendelea kulitafakari neno la Mwenyezi Mungu, hasa katika Injili ya leo ambapo Yesu anajitangaza kama mzabibu wa kweli na sisi tu matawi katika mzabibu huo. Ndugu zangu, katika dunia tulionayo leo, watu wengi kwa sababu ya sayansi na teknolojia, kwa sababu ya maendeleo tulionayo duniani, tunafikiri kwamba tunaweza kufanya chochote pasipo Mungu. Tunafikiri kwamba tunaweza tukafanya lolote tunalotaka pasipo kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini kumbe hicho chote ni kiburi cha uzima na hiko kote ni ujinga na kujisahau. Leo Yesu anatuambia hatuwezi kuzaa matunda kama tusipokaa naye, kama tusipokuwa matawi katika yeye ambaye ndiye mzabibu, hatuwezi kuzaa matunda. Ndugu zangu, maisha yetu ni lazima yamtegemee Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote ambacho tunaweza kukifanya tukijiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio anatupa nguvu za kufanya kila kitu. Ndio maana mahali fulani Mtume Paulo alipokuwa anaandikia Wafilipi akasema kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, kwamba kumbe tukijiweka mbali na Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya lolote. Ndugu zangu, tunajiuliza sasa ni kwa namna gani tunaweza kuunganika na huyu Kristo ambaye anasema ni mzabibu wa kweli na sisi tu matawi yake. Tunajiunga katika mzabibu huu kwanza kwa kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunajiunga katika mzabibu huu na kuwa matawi katika mzabibu huu pale tunapozichuchumilia sakramenti za Kanisa Katoliki ambazo Yesu Kristo ameziweka mwenyewe. Kumbe Yesu anaposema kwamba wale ambao hawatazaa watakatwa na kutupwa nje, ndio sisi, mimi na wewe, ambao hatuwezi kuziendea sakramenti ambazo Bwana wetu Yesu Kristo ameziweka ili kazi ya ukombozi iendelee. Tunakaa hatuendi kuungama, hatufanyi kitubio, tunakaa hatupokei Ekaristi, tunakaa hatuwezi hata kulitafakari neno la Mwenyezi Mungu, tunakaa hatuwezi kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sisi hatutakuwa matawi katika mzabibu huo. Ili tuweze kuwa matawi ambayo yanazaa, ni lazima tuwe watu wa kutafakari neno la Mwenyezi Mungu ili tuweze kumsikia Mwenyezi Mungu anataka kuongea nini na sisi. Lakini tuwe watu wa sala, katika maana ya kwamba kwenye sala ndio mahali pekee ambapo tunaweza kuongea na Mwenyezi Mungu, tukainua mioyo yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sakramenti zake. Tukiweza kuishi hivyo, tutaweza kuwa matawi